Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Ramadhani Abeid Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mkakati mbalimbali wa kuleta mageuzi ya kilimo. Mikakati hiyo inatekelezwa kwa lengo la kubadili kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kuwa kilimo biashara chenye tija, himilivu, kinachoratibiwa na kusimamiwa na serikali na kushirikisha sekta binafsi ili kuwa na mifumo endelevu ya chakula na kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia misingi hiyo ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, serikali kupitia bajeti ya mwaka 2023/2024 inatekeleza vipaumbele na mikakati yenye lengo la kuongeza tija na uzalishaji, kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na lishe, kuimarisha upatikanaji wa masoko, mitaji na mauzo nje ya nchi na kuimarisha maendeleo ya ushirika.
Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu hayo mazuri ya serikali, ninayo maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwanza, je, serikali sasa ina mpango gani mahususi wa kuwapatia wakulima nchini zana za kisasa za kilimo hususan matrekta, ambapo sasa hivi tunaona wananchi wetu wanatumia jembe la mkono katika maeneo mbalimbali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango gani mahususi wa kufanya kilimo cha umwagiliaji kuwa ni ajenda ya kitaifa, ambapo wananchi wetu sasa waweze kulima mara mbili kwa mwaka, kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua? Tuna maeneo mengi yenye maji kama Singida Kaskazini, lakini bado hayajatumika ipasavyo. Tunaomba mkakati mahususi wa serikali kuhusu kumekanize kilimo chetu. Asante.
Umeshauliza swali Mheshimiwa.
Nimeshauliza.
Ndiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikianza na swali la kwanza Mheshimiwa mbunge kuhusu zana za kilimo, kama alivyosema, tunaendelea kufanya mageuzi katika matumizi ya zana za kilimo za kisasa ili wakulima wetu waweze kuzalisha kwa tija. Na hivi sasa Mheshimiwa Spika, tunashirikiana na Kalmatech na wenzetu wa TEMDO katika kuja na teknolojia mbalimbali na zana mbalimbali za kusaidia katika uzalishaji wa sekta ya kilimo. Lakini kubwa kuliko yote Mheshimiwa Spika ni kwamba tunakwenda kuanzisha Mechanization Hub katika ekolojia mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania kikanda, ili wakulima wetu pia waweze kutumia fursa hiyo ya kuweza kutumia mitambo hiyo ya kukodisha badala ya mkulima kwenda kukopa trekta huko ana ekari mbili na kuingia gharama kubwa. Tunaweka vituo hivi kwa ajili ya ukodishaji wa zana za kilimo za kisasa. La pili, kuhusu mipango mahususi katika eneo la umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, kama nilivyokuwa nikisema hapa ndani, ni dhamira ya serikali kuhakikisha ya kwamba tunatekeleza kwa dhati kabisa eneo hili la umwagiliaji kwa kuweka mipango madhubuti, na mkakati mkubwa hivi sasa ni kuhakikisha skimu zetu zote za umwagiliaji nchini zinafanya kazi. Lakini hatua kubwa na ya kwanza Mheshimiwa Spika ni kuhakikisha kwanza tunaweka vyanzo vya uhakika vya maji ili skimu hizi ziweze kufanya kazi na wananchi waweze kuhudumia mashamba yao zaidi ya mara moja ndani ya mwaka mmoja.